Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe.
Kampuni hii yani kwa imewanufaisha kwa namna gani kwa sasa kwenye misaada ya kijamii au kuna shughuli zozote za kijamii ambazo zimekuwa zikiwasaidia kwenye eneo lenu?
Ni kweli hii kampuni ya CCC tumeshirikiana nayo kwenye mambo mengi. Wametusaidia shule yetu ya Kawe A na Kawe B, wametuletea vifaa vya kula vya watoto, wametusapoti vitu vingi, mashine za kufulia walemavu, baskeli, wametusaidia vitu vingi sana, kompyuta. Alafu isitoshe hapo tulikuja kuwaomba sapoti masuala ya kule mtoni kwenye kuweka kingo kwa ajili ya kuzuia uhalifu, wametusapoti. Huwa tukija kuwaomba labda magreda kwa ajili ya kusafisha barabara, wanatuambia tafuteni mafuta, greda zipo, njooni mchukue, wanatusaidia. Kwa ni watu ambao tunashirikiana nao sana, ni watu ambao wanatambua eneo waliopo na wakazi wao wawasaidie nini. Kwa kweli tunawashukuru sana, na hata hii leo kwenye sherehe yao bado wameendelea kukumbuka kuwa kuna ofisi ya serikali ya mtaa, kwa sababu hii ofisi yetu huwa zinasahaulika sana. Mara nyingi wanakumbukwa wabunge na madiwani, sisi local government tunaonekana ila tunawashukuru sana kwa kweli, tunaendelea kushirikiana nao sana. Niwape tu na watu wengine ambao wanaishi tofauti na mtaa wangu wakumbuke kushirikiana na jamii, kwa sababu Wachina ni kama marafiki zetu, rafiki wa kinchi na rafiki wanapokuwa maeneo yetu husika. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mimi naitwa Nason Bwatota, natokea Dati. Kimsingi tuko hapa kwa ajili ya mwaliko wa wenzetu kampuni ya China Communication Construction ambayo inajenga mradi wa mwendokasi, mradi wa Dati awamu ya 4. Na kwenye huu mradi wa Dati awamu ya 4 ambao unatoka Posta kwenda mpaka Boko Basiaya na kipande cha kutoka Mwenge kwenda Ubungo pale simu 2000, unajengwa na kampuni tatu za Kichina. Kampuni ya kwanza inajenga kutoka mjini kuja mpaka Mwenge mpaka Samojuma pale Ubungo Interchange. Na kampuni ya pili inaitwa Shandong, inatoka hapa Mwenge kwenda mpaka Boko Basiaya. Sasa kampuni ya tatu ndio hii ambayo tulionayo hapa, inaitwa China Communication Construction. Yenyewe inajenga karakana na kituo kikuu cha Kivukoni. Kwa hiyo inajenga karakana ya simu 2000 ambayo tumewakabidhi eneo jana. Alafu inajenga eneo la Mbuyuni ambao na yenyewe tunawakabidhi muda si mrefu. Kwa hiyo kimsingi wametualika leo kwa sherehe yao ya Kichina. Wachina wana sherehe nyingi. Hii ni sherehe inaitwa Mid Autumn Festival. Kwa hiyo wametualika tuje hapa kushirikiana na wao, kufurahi, kula, kunywa, basi ili tuendelee kutekeleza mradi, kwa sababu mradi huu pia una manufaa makubwa kwa taifa letu. Pamoja na kujumuika nao, lakini pia tunapata uzoefu wa namna wanavyoendesha shughuli zao za ujenzi na kujamiana, kujumuika na jamii. Hapa tumeona kuna viongozi wa serikali za mtaa wapo, kuna mkandarasi ambaye ni yeye, kuna msimamizi injinia alikuwepo, kuna mwajiri TANROADS yupo, kuna sisi tunaonufaika na miundombinu DART tumekuja, na wengine wengi wamekuwepo, pamoja na manispaa ya Ubungo wapo ambao kwa sehemu wametupa lile eneo la simu 2000 kwa ajili ya ujenzi wa karakana, na sehemu ya mradi inatekelezwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo mimi nawashukuru pia na nyinyi waandishi kwa kuja. Kwa ufupi ndio hiyo kuhusu.
My name is Gou Xudong from China Communications Construction Company, and my title is the BRT Contractors Representative. Today is the China Traditional Festival, and today is a very important festival In China, it's a traditional festival, and we call it Mid-Autumn Festival. And today is an important day for the whole family and sit together and celebration. This tonight is a very good chance for the cultural exchange. And CCCC, we are the central government company. We are in Tanzania. We are service for the local and take the responsibility to the social. Yeah, thank you.